بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, katika neema za Mujitu subhanahu wa ta'ala, wakati kama huya wasishtumagene katika nyumba ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, moi katika jawabu muhimu kupata thawabu nawe tunafanya chitu nia kila itikafu shikalanta msikitini tirania ya itikafu chiza tirania thawabu hizo tunazo, innamal a'malu binniyat, na wanaziona hadire i'tikafu ni kadri ya mtu kadri kiingila kwa subhanallah tu, so sharti kata masaa 5 masaa 10, kadri ngile kuhada hata subhanallah kutosha chilava chiruda tena usiluwania ingine. Kila chingila shikalanta jisi tirania kwayo ziko thawabu mbele ziko malaika hishpinika muda nasomoa chuo cha Mujitu subhanahu wa ta'ala hishpinika na mudao masao kuya mbele huwa na humera mahala na kuzikura Mujitu humera chipata make huya sijizima lazima kumero huya chimesha adire tuvu patikana rahma za Mujitu subhanahu wa ta'ala mahala na kuzikura Mujitu subhanahu wa ta'ala na wote wetu ni marti ya Mujitu subhanahu wa ta'ala katika nyumba wechi wawe martiwo usuli mtiisha basi Mujitu subhanahu wa ta'ala ndiye zaidi. So inshallah Mujitu nashikirima katika mwezi wa Ramadhani biidhnillah alkarim, na katika tafsiri yetu tasa jiko mpaka ya peji ya kanda tuchini kujaribu basi katika kila mutizi mubahari bai Qur'ani ladain hiyo kila shadara ile mai msiba inafakatisha moyo katika mashati zetu. Bismillahir Rahmanir Rahim kabiloa wiki nzima na kaza na kumaliza siku nzima imalilo tafsiri za Qur'ani zimo maani nyingi, zimo kila chigawari shadara chishtara na kufanya darsi mbili tatu, lakini labda siku inshallah taala na yeye mtu chondoka hapa kadra icho timoi hiyo alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqina na khatira mlango sasa kadra khimeza kila mtu peji moja ya pili yalla baba mara sikutambule chitu ba, lakini chigawari shadara khadara tu wesa sishtete tangu mwanzo wa Ramadhani mpaka isa chigawari cha taqwa. Taqwa Allah ndio muhimu Mujitu adire katika Qur'ani. Somo hii chitufanyilize fardhi isa umati wa mbele fanyiliza fardhi la'allakum tattaqun, kwani maana hakika chirasha isa Mujitu na sulo faramikila yaye faramiro chifanya yaye rembero chiretama ka sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika napata taqwa. Isa tena chirangalile hizo taqwa chipishilile leo na kesho Mujitu shika uzima na uhai ni shtakurangala thamaratu taqwa alajila walajila. Moi ni muntu chondoka chibawe mere muntu humtiyo Mujitu aminile ghaibu nasimika sala isa tena na zingine hizo aminile chuo cha Mujitu sasia na shoderelo Qur'ani na kutumikila hadire hao ndio watu wanaotakwa. Isa tena nakabilowa chiwawe odoshele na mtiye Mujitu kisawe faramila nafanya hadire ziko thawabu na ziko zintu tukhba hapa duniani be sasa akhera. Isa leo shtakurangala hapa duniani mtu ondoko mtiyo Mujitu na taqwallahi upatani hapa duniani. Kesho na kushtakurangala inshallah taala tuasi hapa shtaderele kumara chirangale hiyo akhira Mujitu chitarbishirize hadire Mujitu katika suratu As-Sajda, fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jazaa'an bima kanu ya'malun. Hadire nafsi ya maadamu huyo haisi yasichi mtarbatililo yo akhira. Haisi Una habari Mtume sallallahu alaihi wasallam adire darbatilila zitu na Mujitu mato hata siku moja ikuona ishkiro hata siku moja ikasa chabilo dhahabu manze kasize, chabilo pesa kasize, chabilo nyumba kasize, chabilo amuke kasize, zote maana kibilo chitu chiko menyewe khudarbatililo khufurahishizawe hata siku moja ito ndaikuona ba tashkuekoa duniani tashkugoa. Wala udhunun sami'at, Israel London, Amerika, Australia kukenda, lakini nayo kiasi katika akhirizo ni namna fulani, ni pesa fulani, welete vile kila chitu kasize hata kama kukenda. Ichi Mujitu na kuhada Mtume sallallahu alaihi wasallam wayo ishkiro taikhkasa bachitu ichi taskumo wala khatara ala qalbi albashar, wala hata siku moja kuwabe khingili akhirini amoni namna fulani, amoni namna fulani isikuwabe do chitu ichi cho ni kiasi gani. Shetani huyo hata wa Mujitu hutira akhirini yeni jisaye ni kila moja isa akhirini kake nayo kila mokati kitu kareto janna ipo chitu bicha mape ndio katika akhirio yo janna mlango itakibilo jisi abwajeni jisi zirungu zene jisi hural aini awa lamnaini jisi nayo chitu katika akhirizi mulo huyu aina kuije na uchitu katika akhirizi khingira chitu adhabu apachisi mukwatiripo wamilogani adhabu zote hata wewe Mujitu wetakhingira chitu Mujitu ni namna gani ni ije gani kila chitu khingira isa ina kabilowa hata siku hata akhirini ka kuene kila ba chitu ichi Mujitu subhanahu wa ta'ala adire fala ta'lamu nafsun, nafsi hiya maadamu huyu maanaye haisi ma ukhfiya lahum yao ushiriza wadarbatilila min qurrati ayuni zitu zao shpaka kuwao watu yao wamao tafuraho kasababu gani? Jazaan ni jeza bima kanu ya'maluna yao walifanya makhtamana usinzizi na kuondoka kwa ajili ya Mujitu masala tahajjudi, makhtamana kulala na kuondoka kwa ajili ya Mujitu nafakata msikitini. Mtume sallallahu alaihi wasallam adiwa bishara bashiri mashaina fi dhulami ila almasajidi, hadiya bishara watu watakuondoka miza wanakenda msikitini binuri tam yawm alqiyama, zimawe itakuwa nuru maana ina kupita kutambuliwa huko kwako zimawe nuru undhuruna naktabis min nurikum, mpaka jato korofi na ndu itahabu ukhri kwa hapa miza zaranzani nasi kwa moi nakabiloa wa mutu ondoko wanapata nuru kwa hizo yake. Isa tena jazaan bima kanu ya'maluna, Mujitu iyi chiwadarbishirize hizo ni jeza ka izi amali sura za washfanyo badala ya washkarato na kama chakuja oni ya washkarato so ile kaziki ile ka ije iwa ikame sijina kula ka ajili ya Mujitu jalla jalalu takutakona shingila tanani ka tartibu mai mabati chini ile rogo kila china kula ka ajili ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Mkeo suyo ni halali siwozina siwoni Ramadhani madama Mujitu mbembero bas ndiyo hadira somo li wa ana ajzi bihi hadire somo ndaka ndivito ne mutana wa sami dhambi kwa malaika hawa khadir zaka ndio malaika hija Qur'ani sala zote, lakini ni somo ndatira nini ni kama we mtu tajiri mkuru wene meshire mtu mlangoni na kaamanya na kaamanya na kaamanya na kaamanya khambie lakini chia mtu fulani bisi hapa ndani bisi oni mdhalileni wewe maana ishi menewe huyo bosi mkuru wene maana hakupi jisa lingine na kuwa moi na tena naye hadire innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab takhupa mita zinaba hisabu ba chino tachina hisabu chambiwa tamtange na hisabu chambiloa tachina hisabu kamenewe echo ndo kamala chihaba chikhambia utakuwa pesa mingi we tamyarata maana kakake mingi chitadagata takupa 1000 2000 3000 zaba ni kiasi yako utamangalo chondo kama mape meza kesho mpitira meza takupa pesa taweza furahiklo we akhirini kako utamnangala huyu kiasi na kazi gani ifanye wewe ni mtu matayasara bila tapata michitu mape matayasara lakini chondo ka presidente kesho ndo ni kila mwita kufurahisha mpaka tafurahi akhiri zowe hoteli kwa shilingi 1000 2000 zidolari 10 au 20 Hapa mi ni malfuni wala malaki. Isa tena chondoka ujue Khaliq milki kila chintu chikhambia nitakupa jisa sura za kuku bila hisabu. Basi wako hao ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi zaidi. Sasa tena Mujitu nashfanya katika wale wangu takabalila watakuwa insha Allah taala. Sasa tena nakabiloa idha almar'u lam yalbas libasan thiyaban min at-tuqa, maadamu chiza kuondoka kuvara nguo ya mtia Mujitu waye walibasu taqwa dhalika khairu. Nguo hizi adi tu yakabiliwa nguo ya taqwa Allah, kumtia Mujitu ndio nguo ya kakalila. Adire taqallaba uryanan walau kana kasia, hata kama yeye nguo ni kaka na mtupu tu kafiri chondoka chwaeni kuvala ya taqwa Allah kila kitu ni sawa sawa tu ina kukuletea ndo ladire. Law kanat ad-dunya tadumu li ahliha, لو dunia ikawa hudumu mutu huishowa abadi, lakana Rasulullah hayyan wa baqiya. Mtume sallallahu alaihi wasallam huko Mtume ni meza itanga hiyo, basi mimi nanga shwakabili sula chidadalate. Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba tunzile tena hizo kabri zao nakabiloa chitumbojisi kama iboxi ka hapo hutumbua tundu jisi chidloka hapo ambiso chitu yalla. Sasa tena mpaka masahaba wake wambile yani impeleni khalqi zinu kwa nini mchana mtume nimbeza itanga kila chitu kadirileni khalqi ompeleni ambie lo kama tisi kama ndisi tiska chimeke kuzimu shikameke. Mtume sallallahu alaihi wasallam daraja isaina kuje, lakini Mujitu minha khalaqnakum kanti ichi munzile balania wa fiha nu'idukum kakarkanti takiruda wa minha nukhrijukum taratan ukhra, na ngoja kitomona ni amri ya Mujitu na mtume ndiye barshizo watu. Isa tena dunia hii walakinaha tafna wa yafna naimuha, kila neema ziko katika dunia humala yawe nayo duniani siwo ya kudumu na yomuke ama ndile tamlato ama ndile takula takifirilo na yowana ama ndile takula wakati takifirilo ama ndiwo takifirilo. Isa Mtume sallallahu alaihi wasallam wala saba wanayo mudda tazaye kufa sita fili moi tu seo Sayyidatuna Fatima naye baada ya miezi 6 ifilile. Isa tena isma chitu na afya itakumara tapata maradhi kwa mtu mzima hapa anakulaza hapa inakulaza hapa inakuita kila chitu na uhai utakumara takufa, lakini akhira ndiyo hayati ya kakalila na mkeo uko nayo daima, na afya ni daima, na wazeleo ni daima, ni tajiri ni daima. Leo akatapata mtu tajiri mara felisishire ndiye bana kuroko akhira haiko uhai wakakalila ni hayatu al-akhirah. Neema za dunia zote nakabiliwa, lakini kumara watabqa dhunubu wal maasi kama hiya, we neema zote zitakumara, lakini dhambi zawe kasbeto ziko wechendra shfanya zina na mke dakika 10, 15, 20, nusu saa atakuwa na raha, raha hiyo itakumara, lakini kurbaze na adhabu ye na ghadhabu za Mujitu azimari. Isanichisio maadamu na fungo na kabilo izondara hizi na shida ze na kila chintu zitakumara takulibara, lakini thawabuze ziko kwa Mujitu jalla jalalu. Isa Ramadhani makaena we nakumbuka ulazo hapo ndipo we, lakini thawabuze ziko maka upisiro kabla miaka 10 ya ndio zote ziko ikwewe ni hapo moja itakiribara na maasia nayo ni jisio maasia raha ni hapo moja hapa jisi duniani takistereha we itakumara, lakini haraka iko ambashe mtushie menzo holi tete mali famize takienda kistereha fanya nini itakumalizika, lakini adhabu hizo raha hizo kumbuke wewe zitakumara, lakini kusimamoa mbele za Mujitu subhanahu wa ta'ala. Isa tena hiyo taqwa Allah na kabiloa taqwa Allah matunda ye muntu wa Mujitu mfano ni muntu humtiyo Mujitu nayo matunda hapa duniani na akhira huliwana hapa na Mujitu huliwana huko huliwanisha huko hapa humlipa Wantu mpaka namwone huyo ni mtu mwenye neema, Mujitu mneemesheze, Mujitu mpenzele. Hadire muntu Mujitu chondoka chimpenda, hampendi tu yepeke, hadire humpira Sidina Jibril. Ewe Jibrili to yikone fulani fulani misikiti Baghdadi yikome humpenda, we nawe mpende. Sawe shipendwa na Mujitu, chondoka shipendwa na Jibrili mkulu, chimala nango nkulu zaidi, ziko zingine mbili nango. Hadire chimala Mujitu mwambie ndama na dire malaika wote amempendeni huyo nakwenda na Mujitu. Hadi malaika upenda. Chimaliza nada katika kalbi za watu kile mahaba wote wanampende. Namwona mtu isa shekhi amo mtu waliyi amo mtu ahlul khairi, mimi nampenda tu, hata siku moja, hata siku moja, lakini nampenda manzile mizela na Mujitu na kalbini sikila kwani mpendeni. Isa tena kila mtu ahlul khairi wa Mujitu mpenzelo, sio sharti awe mtu michikila chimara tamona mtu adi tu, lakini watu wote upenda oyo Masha Allah, chimona Masha Allah, zaye tukuzo nawe salamu we ni mali zote manzile mizela na Mujitu. Isa tena na mahaba makulu nakabilowa yawe kudadala ta duniani ni kwedona Mujitu, sio maadamu. Maadamu hata siku moja leo chikupenda, kesho takupata, hupati salama kwa maadamu hata siku moja. Maadamu leo shipata salama kake, kesho taku salama. Mzee moi sulile mwenye zamana wambire maana wa duniani haipatoi salama, dunia hii wene hupati ba salama. Mwambie ni maana maanisha nini? Mwambie chila khonyeze maana yake chimtana mpunda wala ze mahala na kinenda mahala shkuru watu simamo dilani ziko chihapa hapa chihapa na kinenda na punda huyo. Isa tena mwambie wewe angala tu, chondoka mwambie wewe mshike mpunda, shike kambara mimi napanda. Chondoka shpanda na kinenda kinenda komea khabawani wewe kasanduku hii zere gani hii chijana chihapa jisichi hata hajirahimita pando ndio kama president nini jisi hai maana basi ze inenda basi chinenda shikoma mbele mambie nina kumimilishikile panami chipazamani mzee mankita kombela au kombele ya maana ikarani huyu jisi takbatu mzee kita yetakhpando kama president jisi so maana huyu ni karani huyu ambia bene ventu kupata salama wala wisikupata salama. Hai nambo chijaribe choshike ndo chipande mabitu sasa chipanda baba chipanda na maana chipanda washipita nambo ni watu gani tawana bana hamisi hawa ya akhi chipunda choba dhaifu kwa zikawili kapanda moyo tu hadi wene nambo hasa nambo chila kupata wanadamu patoe salama chila nambo ve ishkila na ishkile chimshike punda toka kono chine chondoka mshishe punda lakini naye kinenda ni wajinile gani hawa safari hizi mai wanaopunda lakini kabili ni akhi gani hizi hadire maadamu basi haipatoi salama. Ridha Allahi ghayatun la tudrak, radhi za Mujitu mera hiyo ndiyo masudo wa watu. Wa ridha nasi ghayatun la tudrak, nakabilowa radhi za wanadamu hupati basi ofishe huyo leo tupata huko kesho tukwenda zingine. Isa muhimu mahaba makulu merawe ni mahaba khudwa Mujitu, radhi mera radhi ya Mujitu. Mujitu chukupenda dunia nzima ichukukahata veli walile dunia nzima ichukupenda Mujitu chukukahata vekasarete watu wote chukwenda radhi Mujitu chuaye ghadhabishe nawe vekasarete na Mujitu chukwenda radhi wote chighadhabika kama sura na radhi za Mujitu pendoli walile. Tena hiyo taqwa Allahi kupeleka kwa wewe na kupata mahaba ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Hizo nje zawadi za mtu kudadala Ramadhani na kuondoka kwa aina kubarata kwa mtu na mtio Mujitu, hizo sifa za sisi tukulilo zawadi hizo za kandra Mujitu subhanahu wa ta'ala na khambira wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Muntu takuondoko mtia Mujitu, Mujitu tamfungulila ndira, tamfungulila mahala nakundira isayana shukuru habari awaje watu waingie katika jabali waingiro ndani tundu jisi fup ishfiniki ifinishile takusimu takuna koimu kwa takusakula wao ni fila basi zishila hali yao. Isapo choondoka cha mojami Mtiamame walikuchonesha iziwa rero rere nimize mpaka fijiri kasarawi hiyo moja chire shuka mo mingine chana moja manashkilini mtamanilo fanya naye zina sujudi pete na mbile mtia Mujitu da nimlasie kasari zokutilewe rero chire shuka mingine moja walikuwa kumfanyirize kazi na sio mlipa takisira zo pesa naondoshereni mulile mbuzi mulilo hayawani nisikursheze imoro isema zimeyo ni lile baada wakati ni lile hai maakhia hadiri mambi ayo yote tako nime kutereza we ambiri zote tako hizi ndio zote chira rata chotoka nazo moja tu amefanyize kasa chukuti yawe leo chira leo chotoka. Waman yattaqillaha yaj'al lahu ijabani hayondoki menyewe malaika haba haba nao kila mahali na tamaliyo sura uhadiri chodola tu chodola mahala takundila ba au sura kwa wazishila hayo anakufa hapo mishba yao kaburi yao kandala kaoni kamurugu shalai kusimu isa amochitu mape piga achi mala fulani mala fakachi dirkeni fakatisho mapolisi na fakatisho watu na fakatisho watu ndoloa lakini umo mahala madurini mbelezije maadamu zako illa Mujitu jalla jalalu hapo wadirshini. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, isawe nawe katika kurbazo na shidazo chisula Mujitu na kutomolele ndira tie Mujitu. Wayarzuqhu min haythu la yahtasib, duniani hapa tamruzuka Mujitu maana yake firatila wichi wanao shida na kurba fakati Mujitu bas mbele ya madamu fakati Mujitu. Shekhi yetu hapa waliko mabingi wanamiwa hapa Sheikh Nureni wa imamu waliko ni imamu katika misikiti wa Hajiweru miaka mingi shimaliza gurele Kenya gurilo na misikiti ngilo wa PSS ama ngilo wa misikiti wa Sheikh Nureni hapo mewana khutba kwa Kiswahili. Isa tena Shekhi inafunguliwa khisa siku ya hiyo ndio amene khutba na mjana wao walikuwa naye katika Nairobi, Sheikh vile Nairobi vile kwa Nairobi na mbinga siku hiyo Sheikh ngala katika ijezi leo Sheikh kutindilile dayura takuluka dayura leo takeno Mombasa tukila mpaka alipota mpaka hiyo mahala alipotani pereshela matarini mambire we ndiwe takenoka dayura sio me hawe kaleta maadamu saa moja kulitoa dayura hiyo ndiwe takbando sio me adire basi rabashaka naye koda koda naye mara mama mka uze sheikh nisika sheikh mazefile chimara la hapo kabla ya kufa kabla hiyo man yattaqillaha yaj'al lahu marzaqan yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib takuruzuka mahala ya kuna isa mjana huyo karibu na shekhi ni mjana nyumbani wao kisa ya yetu mwilo adie shekhi na siku hiyo ilingilile haja shilingi 3,000 siku hilo za Kenya kama 30,000 hapo kwa ilingilile haja ilingilile bisafari yena aishi katika msikitini shikila kama daraja tu isadire nishikilile isalile rakaa mbili noze Mujitu bas adire shishe kinendera tu katika msikitini kinendera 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 kwamba Mujitu haja na sikufungulila madamu adire ile muntu hiyo shishile mkono salamu alaikum salam shekhe hii amana kuruka lazima ndisimisi sikumwona hata siku moja sinini shifungula jisini shilingi 3,000 ويرزقه من حيث la yahtasib. Hiyo ndiyo takwa Allah. Chimtia Mujitu, Mujitu takuruzuka hakulati katika kurba na shida duniani hapa. Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh. Muntu takuondoka mtawakkala Mujitu, Mujitu ndiye tamtosherezo maana tamhafidho tamkije kila chitu ndiye Mujitu subhanahu wa ta'ala. Zawadi za kanda ni hizo mbele Mujitu nakwambia, walau anna ahla alqura amanu wattaqu, lo watu, hii ni kisa wachokisiro, lo watu au wamui wachondoka wachamina na wachimtia Mujitu, la fatahna alaihim barakatin minas samaa, zitakuondoka kuwafungulila baraka za kuzimu. Baraka za kuzimu ni rahma ya Mujitu, baraka ya kuzimu ni mvura, itakuondoka itakuwa ni arani kila chitu suluwani taqwa Allah. Walau annahum Mujitu kwa dani, walau anna ahla alqura amanu Na kawamtia Mujitu la fatahna alayhim barakatin min as-samai hadi walakin kadhabu, kidhibe Mujitu wafanyizeni maasia ndiwo watawashpata. Ya pili ni Mujitu subhanahu wa ta'ala jawabuzo kufanyiriza sahari amrizo hapa duniani, akhulati kuona katika kurba kakurangala chiwawe ni mutu mtie Mujitu. Na katika aya wote husoma si waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, muntu takuondoko mtia Mujitu amrize tafanyiriza sahari jawabu jisini maradhi mape kupirikana mkodisho hufanywa mtu kuja chidaba mape kau Mujitu takwangolele chida mape kukaika Mujitu takutobola mundu kau nimalize. Sasa tena hiyo katakwa kakhtiyo Mujitu kupatoa ndio yasichira kubarato katika mwezi wa Ramadhani. Na Mujitu subhanahu wa ta'ala katika suratul Layl ati fa amma man a'ta, amma uje takuondoko takhtomolo katika dira Mujitu, wattaqa takuondoko takuoni taqiyina mtiyo Mujitu, wasaddaqa bil husna takuondoko takhsiddiqo la ilaha illa Allah, tamwahidu Mujitu takhtumikiro la ilaha illa Allah, fasanuyassiruhu lilyusra, sitafanyiriza sahari zintu zitafanyiriza sahari, zitafanyiriza sahari ndira za khairi, zitafanyiriza sahari ndira ya jannani. Yingine ni hiyo mtu mkorofi, wa amma man bakhila wastaghna wakadhaba bilhusna fasanuyassiruhu lilusra, ndira mbovu, kurba, adhabu, zitafanguliza ndira hiyo narekee chiwaifanyizela sile takwa. Sasa moi katika matunda ya takwa Allah ni kuwawe hapa duniani Mujitu jawabu zikufanyisana. Ya tatu ni Mujitu subhanahu wa ta'ala maadui takuhafidha nao hapa duniani, siwa ni kazi za makafiri, siwa ni maadui wengine, Mujitu takuhafidha nao. Adire wa in tasbiru, mchoondoka mchisawarata bila watattaku, na nchimtia Mujitu, la yadhurukum kaiduhum shay'a, kaidi zao watafanyo jawabu zao tusukumwe kwa alasha asikuhadhiri chitu maadama Mujitu inna Allaha bima ya'maluna muhit, yao wanafanya zote Mujitu sikowete nakiziona. Yalla Mujitu subhanahu wa ta'ala ati wayamkuruna wayamkuru Allah, wanafanya fanya jawabu yao na Mujitu nazo zake, wallahu khairul makirin. Sasa tena moi katika thawabu ama moi katika matunda ya mtu kuondoka mtia Mujitu ni kwa Mujitu takuhafidha. Chimaliza moi katika matunda ni Mujitu subhanahu wa ta'ala adhabu za dunia na kurba za dunia tukokora. Hadire wa amma thamudu, hawa ni qaumu Saleh, Nabiyullah Saleh, hadi fahadainahum, chiwarongere, fastahabu al'ama ala alhuda, waenzere wadorsete upotefu kuliko kwao yurongofu. Fa akhadhathum sa'iqatun, Mujitu ati sa'iqatu al'adhab, ikele wabigilila jisi na malaika zapote fili, lakini Mujitu adire bima kanu yaksibuna, kaamali mbovu za washfanyo. Wanajaina alladhina amanu, katika adhabu hiyo mudashikililo awajiwa mamine Mujitu wakanu yattaquna, Mujitu ongere yibye adhabu na gharqi Mujitu halishire wajohofu awajiwa chimtio wa wanaotaqwa Allahi ade Mujitu ongere hiyo duniani. Sio Mujitu kuleta haraka kuleta nini, Mujitu takunusura. Yingine hadire ni Mujitu subhanahu wa ta'ala ma'iyatullahi azza wa jalla, wawe Mujitu konawe jawabu zozote, jawabu zozote hakulate peke Mujitu subhanahu wa ta'ala wa'lamu iwani anna Allaha kwa Mujitu ma'al muttaqina, huko pamoja na watu mtio echo Mujitu konawe isabe apawe chiwawe na biwa presidente uko tatezo nawe kondro simu tu mara moja, kondro simu tu mara moja na bilo hapo malawi uko linda mara moja daf owe uje di ile di tatetemo baba omuntu chukulu watoto kibrika mani chirangala ba bikilile kukuru fulani mara moja ndiye batakhondorani takurondira kuzimira chiwawe na Mujitu kunawe jawabu zozote kwa Mujitu ndiye zilezo takhunusura kila takhudaro takufanyo Mujitu ndiye takhunusura. Isa oyo muntu ondo Shiro na mtu ya Mujitu nayo maiyatullah waye Mujitu ndiye uko naye. Yingine matunda ya saba ni albushra fi dunya wal akhirah, huko bishara hapa wewe ni mtu wa khairi liwanile na akhirati kuliwana. Mujitu subhanahu wa ta'ala wasifire mawali na waliyo patoka zintu ziwili muntu chisira kwa wali Mujitu katika Qur'ani dhukurine ni zintu ziwili hadi ala inna awliya Allah, ala hu inna haqiqa awliya Allah mawaliyo Mujitu la khawfun alayhim oko mahalawa na kendo akhira takuhofu tashadara wala hum yahzanuna, apa wachifa yao watakulatoa wa huzunati wana wao Mujitu kuhafidha, mali yao hayatilfiki Mujitu kihafidha, kila kitu chao ilmu yao haitilfiki zote. Isadire ni nani za zitu hizi ziwili wapetee kwa yote na akhira usihuzunati wanakulinda kudarbishi wadarbishiriza mema masura na apa wa huzunati ati alladhina amanu wa kanu yattaqun. Mawali hawa petee daraja hiyo ni wamaminie Mujitu, wakanu yattaquna, walikuwa chimtie Mujitu. Wali sio kwa ni shekhi fulani mkuru, ni mtu abid tu jisimi kumtio Mujitu, maminiro Mujitu, umo katika takwa ya Mujitu, oyo ni wali, ni wali. Na sura hizi zile chiondoka chimamina Mujitu yaye mufaramiro shifaramikira yaye murembero chirendama kalbini kako imo yaqini na ghaibu zote hizo na kudadhalata chiwana chimtia Mujitu chipisa mbele katika amri hizo zote ni wali wa Mujitu. Sura istiqama. Satena hadire lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah, kubashir lowe kakhsani katika hadab alladhina amanu wa kanu yattaqun. Mamine Mujitu wapete taqwa Allah, kumtia Mujitu lahumul bushra, wana bishara wanakale bishara hadire fil hayati dunya, hapa kwao duniani maisha za sura, wa fil akhirati, na akhira maisha masura kwa watu wenye mtio Mujitu. Kuona chondoka chidadhalata kuwa katika waje wantu wanamtia Mujitu kupata taqwa Allahi na kambilo apata kuliwana na akhirata kuliwana okusitie chitu na apaka kuhuzna chimaliza la tabdila likalimati Allah, hakuna kutakubadila ya Mujitu kenzio. Dhalika huwa alfawzu alazim. Mujitu dini hiyo ndiyo liwani ya kalila kwa mtu oko malawena kendo akhira sitie chitu, kabrini sitie chitu, na hapa duniani sitie chitu, sihuzunate Mujitu ndiye tawalitabrio kuliwalia duniani na akhira. Mujitu ndiye Mujitu afanye kwa watu waliwaliwe inshallah. Chimaliza ya nani mtu ondoko kutuye Mujitu udadhalatu duniani shereze zote hiyo takwa ndiyo maana shereze hadire Mujitu hondoka umpenda. Inna Allaha yuhibbul muttaqina, Mujitu wapenda watu mchiyo shipendwa na Mujitu nashakuwa tuqadiro bilkul ya presidente tu chukupenda tukuqadiro ya kile tukuleto askari fulani fulani presidente tu kapango tu kwa amri mahalayo huko utakutafuloa na kwa ije chiwawe penzela na Mujitu liwanile duniani akhira mbele Mujitu chondoka kupenda kupendi peke chadie kufika sidra Jibril ndo Jibril na kambiloa mbawa 600 nazo malaika mkuru mbili chisifungula dunia nzima ikifanya miza takula tayari shisho takambilo ndo mi fulani huyo nampenda nawe mpenda takondoka tapenda chimaliza wanadile malaika wote waambie inna Allah yuhibbu fulanan fahibuhu, pendeni nani. Chimaliza na kabuli katika kalbi za watu takadiriloa. Kisa tena moi katika thamaratu taqwa ni kwawe na kuondoka na khapendwa na Mujitu. Ashpendwa na Mujitu mato aya hayarangali mahalambo, mashikio aya hayakasi jambo mbovu, miyo hayakupeleki mahalambo, mikono haidari chi haramu, mimbani kako haingili haramu, maadamu wewe nakupendwa na Mujitu takuelekeza njia za kheri. Jabu mbovu na shetani takuhafidha Mujitu achihafidha inshallah. Isa tena nyingine nakambilowa ni Mujitu subhanahu wa ta'ala takupa mato yanayo nguvu takadiru kulawanganya sura na nguvu.
Wawe na mtia Mujitu. Mujitu subhanahu wa ta'ala adire ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu mimamino Mujitu, adire in tattaqullaha, chondoka mchimtia Mujitu, yaj'al lakum furqana, takimpa mako mtakadiri kulawanganya haki na batili. Jabu sura na mbovu takuondoka katika sura takhusaida Mujitu. Satena musulowa adire chimaliza chikhupa wa yukaffir ankum sayiatikum, takuondoka kuburbushiriza midhambi Mujitu subhanahu wa ta'ala, wa yaghfir lakum, takughafirila, wallahu dhul fadli alazim. Mujitu sahibi fadli kuru ndiye jalla jalalu. Chimaliza yingine takhupa nguvu kumshinda shetani. Kasize wakati as-salatu khairu min an-nawm, yalla takulekea kasize jabu ya khairi takupita mbele ndio sala zote kutadharau ndio jabu ya khairi. Mujitu subhanahu wa ta'ala dire innal ladhina ittaqaw, hakika awaje wamtiyiro Mujitu, idha massahum ta'ifun min ash-shaytan, ichondoka ikiwadara jawabu keidi shida maneno ya shetani, tadhakkaru, papo Mujitu waruda kumbuka Mujitu, papo Mujitu mkumbuka sujuna sunafanya azina asuna fanya tamkumbuka Mujitu takureta sujuna suna kupeleka chitu shetani kusakarile pesa za watu chitu za watu sapeleka mkono takumbuka Mujitu takumbuka na kabila kila mtu madamu nayo shetani ndani nayo na malaika mulhim kuviloa malaika huyu khutira ilham takuona mara wewe wakati wa asara kubewe unashiriki malaika takuona wakati wa asara kazini ondo kudarara kwa wewe kuija kana hii basi wa asara iko chitu katika malugo cha kabili asula kenda fanya kitu basi labda mchi Mujitu uje na sura kusheresha shetani uje na sura kenda waena kutahadharisha Mujitu kwa jile malaika kwa akhira isadire chiwawe ondoshere mtile Mujitu ikhudirshile jawabu Mujitu tadhakkaru watakuondoka kukumbuka kapapo kurudaka Mujitu adie fa idha hum mubsiruna huona kapapo Mujitu chini chiwofu nimtie Mujitu rekta lakini mtu namtii Mujitu yalla atakusukumika tu kama kufa nako pige huyu funge huyu piga boli fanya zina fanya ghafla kufa tu mara maskini na isa masaa tu katika umri kwa kuondoka duniani, lakini ni kama gari kutisha farina na kuteremka kulekera. Sasa tena hadire ya ikumna moi ni Mujitu subhanahu wa ta'ala tamrehema hapa duniani na akhera, tapata rahma za Mujitu. Hadire Mujitu subhanahu wa ta'ala, wa rahmati wasi'at kulla shay, rahma yani wasi'i kuliko kila kitu, we madhambi yote ni chitu isma chitu kurahma Mujitu ndio kuru. Hadire tampanani kwa 30 fasaaktubuha tamandikira tampa lilladhina yattaqun, takuwapa wenye watu wachimchio rahma ya samujitu khurahma hapa wayutuna zakata walladhina hum biayatina yu'minuna, washikamolo zaka wachimamino Mujitu rahma yatakuwafinikao samoi katika thawabu na neema nkuru ya kuondoka mtia Mujitu, rahma za Mujitu zitakumiminikiliwa hapa duniani. Yingine ni kuwayo humkurubisha mutu kwa Mujitu. Takwa chisula kumiwa muntu msura na mkovura ngalata hapa duniani menyewe she alama na sula kumiwa nani msura bora mwenye ijero heshima na daraja, siwo presidente siwo tajiri siwo nini. Mujitu subhanahu wa ta'ala adire ya ayuha nnas, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, chimunzile wabli na wake, waja'alnakum shu'uban, fanyize shabi shabi, wa qabaila, chimaliza katika shabi hiyo chitomele kabila kabila, litaarafu, katakiwana tu, so kwa ni kabila ya sura kushinda yako, kiwana tu, ni kabila fulani ula ziafa fulani, uni mchina uni mhindi, kiwana tu. Inna akramakum inda Allahi atqakum, ati uje muntu mwenye daraja na daraja ukiwa na Mujitu Khafu mje mtie Mujitu zaidi. Isa fanyize Mujitu iyo takwa ni chitu kukurubisho kake chawe takabuliliwa kwa ni mtu mema. Chondoka chimtia Mujitu takwa Allahi nakabilowa ni moi katika sababu ya amalizo kutakabaliwa. Chondoka chimtia Mujitu we itakuwa sababu amali zako zitakabaliwa kwa watu fanya amali udadala tofanya yote urdilowa. Isa mtu utakuondoka utakuwa na mtie Mujitu hadire watlu alaihim nabaa ibnai adama bilhaqqi idh qarraba qurbanan fatuqubila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar. Hiyo Habila na Kabila walikuwa qurbani. Qurbani ni chitu kurubisha ruwika Mujitu. Huyo Habila ondoshere peshere zijiski mape zijitu mape tazina maana. Huyo Habila ondoshere peshere mbuzi sura na kutoa sadaka kwa Mujitu. Isa tena hapo hiyo itakabalila mulo huyo utakula bisi zingine na kutakabaloa kula ta kula toa zako ziza maana na Mujitu. Isa tena fatukubila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar, ustakade zile zile baba huyu yake itakabalila. Qala la aqtulanna, nitakubla. Chimambia qala innama yataqabbalu Allahu min almuttaqina. Mujitu hondoka utakabala ka watu humtiyo mutu muriani, mutu dhalim, mutu nakufanya jambo mbovu, nakufanya amali mara zote kumudhiro yeye, lakini mutu nakuondoka na mtio Mujitu ni moi katika sababu amali zo kwa zinatakabaliwa. Sababu humtii Mujitu nakifanyiza maasi nakifanyiza ni moyo katika sababu amali zo kilizoa takabaliwa. Chimaliza akhiri insha Allah taala mbili zisero hadire ni sababu limaghfirati dhunub, kuondoka mtia Mujitu ni sababu ya dhambi kusamehewa. Hadire Mujitu subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu taqullah, yani watu wa Mujitu tiyeni Mujitu, waqulu qawlan sadida, kudhani baramani haki ha hadi yuslih lakum a'malakum. Chondoka wechimtia Mujitu jawabuzo kazizo kila chitu hata ukeo takutosishiriza Mujitu. Wayaghfir lakum dhunubakum, chondoka chimtia Mujitu hapa duniani mbe jawabuzo kutosishiriza na kutakughfirila dhambizo. Waman yuti llah, mutu takuondoka tamtiu Mujitu wa rasulahu tamtiu mtumewe faqad faza fawzan adhima. Huyo ni walile ubani kulu duniani na akhira, ni mutu takuondoka tamtiu Mujitu tamtiu khasna mtumewe. Khasara kulu ni mutu takuondoka tamasu Mujitu na mtumewe. Akhiri ni almuttaqina yusahilu Allahu lahum alilma, Mujitu huwa mimina ilmu. Chondoka chimtia Mujitu we Mujitu takhumzila ilmu takhumtiyo ilmu ziko namna mbili, nakabiloa almakasib walmawahib. Ilmu yawe takhtasba tu nasoma nasoma nasoma, iko ingine Mujitu takuhebela tu takuona watu ushindana nao, wengine watakingira katika kalasi, shekhi ni yeye waparshizo ilmu, huyu ni yeye, lakini watakulamangana, huyu shtombola khutba watu wote wa uko mingine shtombola watu wote ulama, ama wote hulala, ama wote huije, ama ni daktari. Mujitu naye subhanahu wa ta'ala ni kila mukadiria yaye na mtu Mujitu subhanahu wa ta'ala. Hiyo takwa Allah, tamwona watu wawili waingie wanasoma, lakini mmoja na wengine ni 40 wallahu soma miaka mitatu mitatu mitatu, lakini huyu ondoshewe ni 40 leo nini wetu ni takwa Allah. Hadire Mujitu subhanahu wa ta'ala katika sura al-Baqara, wattaqullaha wa yuallimukumullah, tieni Mujitu takini kwa ilmu ni Mujitu. Ndio nakabilowa huyo mafunzi mbele tasaye kwa Yesu na kubaraka na mtie Mujitu, chimtie Mujitu, Mujitu tamimilile hiyo. Wallahu bikulli shay'in alim, na Mujitu subhanahu wa ta'ala kila chitu na ila. Sasa hizi chiwene hapa duniani tashukoma bakhira ilmu takhpata, madhambi takughafirilowa, kazi zotafanyizo sahali, Mujitu takutomolelatira, Mujitu takukokusitie chitu akhira hapa nayo sihuzunate sote amrizo zitawala na Mujitu. Chidadateni insha Allah taala Mujitu ashtakabala Shifani min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kesho ije ladha zaidi ni ya Mujitu chitarbatililo baada ya siku hapa shibere hizo chondoka shitumia Mujitu almuttaqina wakapata hizo hapa duniani. Hiyo ni thamaratu taqwa alajila, hiyo pesa za mbele mbele hapa panjizi za watu na china kulinda na mpaka huko hapa mbele chinakukosa na chenda huko nango alajila hizi jizawe kelela hizo ndizo shakiziragalo na ni raha wa nakulia janna, rahma Mujitu, radhi za Mujitu kwa jirani na mtume na zingine inshallah taala. Mujitu shikatabila kuwasi china kuondoka china kasa china faramikira shifaramikira shitakulewa hapa duniani na akhira inshallah.